Namna kunako magazetini leo kwenye habari za michezo tukujuze tu yaliyoandikwa na leo ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi Septemba mwaka 2024. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika tahadhari, achana na ushindi wa bao 1-0 waliopata Yanga kule Ethiopia na kuweka rekodi mpya. Jezi Ateba ina kitu. Habari nyingine ni Feisal amtaka tena Aziz Ki. Na leo ni UEFA, mechi ambazo zinazopigwa ni Manchester City dhidi ya Inter Milan kuchezwa saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Etihad. Hivi ndivyo alivyoandika gazeti la Mwanaspoti. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo waandika Singida Big Stars kileleni na Mungo kuzinduka, Simba yarejea yaingia kambini. Habari nyingine ni Yanga mawindoni Unguja, kipigo cha muondoa kocha Ken Gold. Hivi nilivyotamatisha gazeti la Habari Leo. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kwenye habari za michezo waandika Rais CAF atoa kauli mechi ya Simba Libya, aagiza uchunguzi vurugu za Al Ahli Tripoli, asema hatakubali katika kipindi chake. Hii ni kutokana na sakata na matukio ambayo yamekabiliana na kikosi cha timu ya Simba katika mchezo huo waliocheza huko Libya, lakini matokeo yalitoka bila kufungana. Gamondi apania ghalika kwa CBE, Ten Hag amtaka Anthony kupambania namba. Ndivyo alivyoandika gazeti la Nipashe. Nikihitimisha na gazeti la Majira, wao waandika Simba Sports Club yarejea nchini kuiwinda Al Ahli Tripoli, yasema haipoi moja kwa moja kambini, na Yanga Sports Club kuelekea Zanzibar kesho. Mambo ni moto kweli kweli katika mambo ya soka hapa Tanzania. Simba akitarajia kurudiana na Al Ahli Tripoli, lakini pia Yanga kwa mchezo wa marudiano dhidi ya CBE huko visiwani Zanzibar, mchezo wao kuchezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa matukio mengi ya kimichezo, endelea kuungana nasi, tutakujuza hapa yote yanayoendelea.